Ya Nabi salam alayka, ya Rasul salam alayka, ya Habib salam alayka, salawatullah alayka. Ya Nabi salam alayka, ya Rasul salam alayka, ya Habib salam alayka.
ندعوه لكشف الكروب والشدائد عنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وأمينه الذي جاءنا بالهدى ودين الإسلام، وهو أفضل الأديان وأكملها على الدوام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الكرام ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Watukufu wa Kiislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia neema ya uzima uliokuwa na afya ndani yake. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia bado nafsi zetu kushikamana na mila iliyokuwa sahihi, mila ya Uislamu, mila iliyokuwa katika njia ya haki, mila aliyopewa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya kuineza katika umma wake. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wangapi na wangapi Mwenyezi Mungu awahidi leo wameamka hali ya kuwa wamelala katika mila iliyokuwa sahihi na wakaamka hali ya kuwa wametoka katika mila iliyokuwa sahihi. Mwenyezi Mungu awaongoze na atuongoze na sisi katika kushikamana na dini yetu ya Uislamu. Watukufu wa Kiislamu, hakika tupo katika mwezi mtukufu, na umekuwa mtukufu mwezi huu kwa sababu ya kiumbe kilichokuwa bora katika ulimwengu huu, kwa sababu ya kiumbe aliyepewa makamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuongoza umma huu katika kuwatoa katika giza na katika kuwapeleka katika nuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, rasulan yatlu alaykum ayati llahi mubayyinat liyukhrija alladhina amanu wa amilu salihat min adh-dhulumati ila an-nur. Huyo ndiyo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndiyo mboni yetu iliyopo katika macho yetu. Hatuwezi kuona mbele isipokuwa bila kumwangalia yeye kafanya nini na sisi tufanye. Kwa hiyo mwezi huu umekuwa bora kwa sababu yake, na umekuwa bora kwa sababu ndiyo mwezi aliyozaliwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndiyo Rabiul Awwal, ndiyo mwezi ambao Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipokuja katika ulimwengu huu. Amekuja kwa ajili ya kututoa katika giza na kutupeleka katika nuru. Amekuja katika kutuongoza namna gani tunatakiwa tuishi hapa ulimwenguni kwa ajili ya kujiandaa na maisha ya akhera. Hatuwezi kuishi katika ulimwengu huu isipokuwa kwa kuyafanya kila tunayofanya katika maisha yetu, isipokuwa kwa kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hatupo hapa ulimwenguni wala hatutabakia isipokuwa kwa salama ya kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana amesema aliyetunga Wasilatu Shafi akasema, Laulahu ma kunna wala baqina, lau isingekuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tusingekuwepo hapa ulimwenguni. Kwa nini? Tunafanya nini ikiwa hatujapata kiongozi atakayetuongoza namna gani ya kumwabudu Mwenyezi Mungu? Tunafanya nini ikiwa hatujapata kiongozi ambaye atatunyoosha katika tarika itakayotufanya kuwa na tabia njema? Tutafanya nini ulimwenguni hapa ikiwa hatujapata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa kutuambia fanya hivi, acha hivi? Ndo laulahu ma kunna wala baqina, wala tusingebakia, maana kutokuwepo kungekuwa hakuna faida. Sa ndiyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufundisha namna ya kuishi hapa ulimwenguni katika dunia hapa, namna gani tunatakiwa tuliyokuwa tunayo tuyafanye kwa usahihi, na yale ambayo tunayoyafanya kwa ajili ya akhera tuyafanye kwa usahihi. Ndiyo liyukhrija alladhina amanu wa amilu salihati minadh-dhulumati ila an-nur. Sasa cha ajabu mno, kwa nini hatushikamani na mwenendo na kudwa yetu ambayo ametufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwe umma bora? Sisi tumekuwa umma bora kwa sababu tunaambizana mema na tunakatazana maovu. Hayo mema tunayoamrishana ndiyo ambayo aliyotufuza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hayo mabaya tunayokatazana ndiyo mabaya aliyotukataza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Kwa nini sisi hatukataziki na yale ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametukataza? Kwa nini sisi hatuyafanyi yale ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tufanye? Ma hadhihi alghafla, huu ughafla uliotuingia katika kichwa chetu ndo kwa nini uko hivi? Watabaudu an taati llah, na kuwa mbali katika kumtii Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, wattibai rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kufata na nyendo ambazo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametuwekea. Badala yake ata'tumun nafsa wa shaitana, mkaamua kumtii shetani pamoja na matamanio ya nafsi zenu. Kwa nini mnafanya hayo? Wataraktumul amala bikitabillahi wa sunnati rasulillah, na vile vile mkaacha kuyafanyia kazi yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyateremsha kupitia kitabu chake cha Qur'an, na yale ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tufanye na akatukataza tuyaache. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, lakini tambua Mwenyezi Mungu hasahau kila unachokifanya hapo ulimwenguni. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Tambua mwanadamu, ikiwa hutaki kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo amekwambia uache, basi tambua Mungu anakujua, Mungu anakuona. Yoyote yule ambaye atakayefanya jambo dogo hata kama chembe ya mchanga, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumhisabu, iwe kheri iwe shari. Zinduka ewe mwanadamu. Hiyo ndiyo kudwa ambayo tunatakiwa sisi tuifate. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika ulimwengu huu, katika mwezi huu, ili kututoa katika giza kutupeleka katika nuru. Hayo ndiyo tunatakiwa tuyafate na kumwenzi Mtume. Tunamuenzi kwa kumfata yeye. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nifanyeni, nipendeni, nifateni mimi. Nifateni mimi, ndiyo ambayo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupendeni. Huwezi katika maisha yako ya haya ulimwenguni kufanya mambo yaliyokuwa hayaeleweki alafu Mwenyezi Mungu akakupenda abadan.
Isipokuwa ataendelea kukuangamiza tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, yauma tuqallabu wujuhuhum fin nar yaquluna ya laitana ata'na Allaha wa ata'na ar-rasula, wakati tayari ambao walioadhibiwa katika moto wapo katika moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitujalie katika hao na atujalie katika watu ambao wataingia katika rehema yake na pepo yake. Sasa wapo katika adhabu ya moto, watasema laiti tungemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumfuata na kumtii mtume wetu, tusingeingia katika hii adhabu. Sasa hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza tuseme uongo, uongo ndio umekuwa mwingi, baa ndio usiseme zimekuwa nyingi, klabu ndio usiseme zimekuwa nyingi, utupu, watu wanatembea hauna mbele hauna nyuma, mnyama ana fadhali. Yote haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza. Unapofika mwezi huu tunatakiwa tumswalie Mtume na tukumbuke kwamba Mtume amekuja kwa kazi gani. Hii ndiyo kazi aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya yote haya mabaya mabaya haya tunatakiwa tuyakemee kwa hali na mali, na yote haya yanatokana kuwa na upungufu katika usimamizi wa malezi. Hapa tupo mababa, tupo wajomba, tupo makaka. Hakika watoto wetu huko nje wanateketea na mambo yalikuwa haeleweki. Hakika utaulizwa kwa kile ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekiamrisha kifanywe, hakijafanywa na ambaye unamsimamia, basi tambua utaulizwa. Na hakika utaulizwa kile ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza kisifanywe, wewe ukamwacha akakifanya, utaulizwa, la shakka la raiba fihi. Kila mwanadamu ni mchunga kwa kile ambacho anachokisimamia na ataulizwa kwa kile ambacho alichokichunga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, kuingia kwa mwezi huu mtukufu ambao mwezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa, tunatakiwa tuwe na raghba ya kumtii na kumfuata na kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumfuata yeye ndiyo sisi tumeongoka. In tuti'uhu tahtadu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ukimtii mtume wako basi hakika wewe umeongoka, kwa sababu yeye ndiyo aliyokuamrisha wewe ufunge, yeye ndiyo aliyoamrisha wewe uswali, yeye ndiyo aliyoamrisha wewe utoe zaka. Leo lau ungekuwa hapa Waislamu waliokuwa na uwezo wanatoa zaka kihaki lillahi, basi tusingelalamika maisha magumu. Hili nasema kwa kinywa kipana, lau wafanyabiashara, lau wana uwezo, lau wakulima, lau kila aliyefikia kiwango cha kutoa zaka akatoa zaka kwa kila maskini ambaye anamweza, kusingekuwa na mtu analalamika maisha magumu. Haya ni kwa sababu tumeacha kumtii mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ameishughulikia zaka mpaka akakosa kumpa mtu wa zaka. Tunayasema haya kwa sababu ndio mifano hii imo katika maisha yetu na katika maisha waliopita. Sayyidina Umar mpaka anazitoa zile pesa anazipeleka mbali mno kwa ajili tu ziwafikie wale ambao hawana uwezo. Leo sisi tunalalamika maisha magumu, watu wana uwezo, watu wana kila aina njia kuweza kuwasaidia watu, hawawasaidii. Hawajui kama hizi ndio kheri zenyewe, hawajui huu ndio uwekezaji wenyewe. Unang'ang'ania mali hapa duniani, utajua kesho naamka. Toa haki iliyokuwa si yako, ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuamrisha utoe, uone hata wewe maisha yako yatakuwa mazuri na mepesi kabisa, kwa sababu hatutaki kutoa zaka, vile vile hatutaki kutoa sadaka. Mabalaa na majanga na maradhi na adhabu zinatufika kila kukicha. Watukufu wa Kiislamu, kubwa la kuadhimisha katika maisha yetu ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake.
Tumpende kuliko tunavyozipenda nafsi zetu, tumfuate kuliko tunavyowafuata wale ambao tunawaogopa, tukiwaona tunapiga magoti. Sayyidina Umar alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi ninakupenda kama ninavyoipenda nafsi yangu. Tizama maneno mazuri, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bado unatakiwa unipende kuliko unavyoipenda nafsi yako, kuliko unavyoipenda nafsi yako. Basi Sayyidina Umar pale pale akatengua kauli yake akasema, al-an, basi kuanzia sasa hivi nakupenda kushinda ninavyopenda nafsi yangu. Manake hata mtu akija akarusha upanga kwenye kutaka uje katika kichwa chako, nitaika kichwa changu. Ndiyo hawa watu wema walivyokuwa. Mwanawe Ibn Umar wakati yuko safarini na Mujahid ridwanullahi alaihim, walipita sehemu, Mujahid yuko nyuma ya Ibn Umar. Yule Ibn Umar akainama, wakati kulikuwa hakuna sababu yoyote ya yeye kuinama. Akamuuliza, mbona umeinama? Kama vile kapisha kitu kisimuumize au kisimgonge. Akamwambia, sehemu hii nilipita na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au nilihadithiwa kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipita hapa, lakini alipopita aliinama kwa sababu kulikuwa kuna mtu usimgonge. Mimi ninapita hakuna mtu, hakuna mti, lakini ninafanya kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hao ndio waliokuwa wafuasi wa kweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanafanya kitu ambacho mtu akikifanya atamuona mwandazi. Sasa huu si upuuzi? Hakuna hata mtu wa kufanya uiname. Kafanya kwa mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huko ndiko kumfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, tunahimizana katika kufata yale yote ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tufate. Tukifata basi tutakuwa minal faizin, tukiacha basi tutakuwa minal khasirin. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Kila mwanadamu yupo katika hasara isipokuwa wale ambao walioamrishana mema kama tunavyofanya sisi na wakakatazana mabaya. Hao ndio watu ambao watakaiepuka hasara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomalizia katika hadithi yake akasema, kila mja muumini wa kweli ataingia peponi isipokuwa atakayekataa. Masahaba wakasema, nani atakataa kuingia peponi na raha hizo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ata'ani, mwenye kunitii mimi, dakhala aljanna, ataingia peponi. Wa man asani, na atakayeniasi mimi, fa aba, na akakataa. Ukiona huswali basi wewe motoni. Sisi nahnu nahkum bidhahir, hatukulaani tukasema tunaingia motoni, tukasema hayo ni mambo yake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana uwanja wake na hukumu zake tunajua, lakini sisi tunahukumu kama vile kitabu kilivyosema. Huswali motoni, hufungi motoni, tunasema dhahir kabisa. Halafu Mwenyezi Mungu akiamua kukusamehe kakusamehe kwa rehema zake, hatumuingilii. Sisi tunakwambia yale ambayo yaliyomo katika vitabu zetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa li jami'il muslimin fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alladhi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa ilayhi al-masir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul azamatu wal kibriya wal mulku wal malakut. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi hadhara wa bashara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa atba'ihi wa sallama tasliman kathira ma damatil ardu was samawati.
Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Watukufu wa Kiislamu, tumeelezana juu ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumfuata na kuyafata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yale yote ambayo aliyotuamrisha. Lakini kwa vile kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huu ni jambo la furaha aqilia tu, hata wewe unapobarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kizazi hufurahi, wengine hufanya sherehe, husoma maulidi. Haya yameanza tokea wakati wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baba yake Mtume alimfanyia sherehe siku ya saba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo la kufurahi. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu juu ya Uislamu juu yenu, manake kuwa katika mila ya Uislamu manake ni rehma kubwa. Wapo ambao wapo nje ya dini ya Uislamu, mtihani mtupu, dini zilizokuwa hazina kichwa wala miguu. Lakini kuwa katika Uislamu upo katika neema na rehma kubwa. Lakini hakukuacha tu katika Uislamu, akakuletea rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akampa kitabu cha kukuongoza wewe. Kwa hayo mawili, faliyafrahu, basi furahini. Sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaletwa katika mwezi huu, tunatakiwa tufurahi. Moja katika mambo ambayo yanatufanya sisi kuonesha furaha yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni huku kusoma maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatutaki kueleza sana kwa sababu haya mambo yana ugomvi tokea kadim, tokea mimi mdogo. Kwa hiyo naona hata nikieleza naona hata mimi nitakuwa kiza bado yataendelea. Sisi tunaelezana tufahamu, alafu tujue haki iko wapi. Maulidi ni mustalah, na katika sharia mustalah hauna nafasi, lakini tunatakiwa tujue kwamba tunapokaa pale hakuna kibaya ambacho tukifanya. Tuanza kwa fatha, paka soma Qur'ani, pakaanza kusoma milango ambayo inaeleza sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pakatolewa sadaka na watu wakawaidhiwa, wakatoka na faida, wamepata kuelimika, wakapata na dua, wakenda zao, wakapendana na mahaba kwa sababu ya kumsifu na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usije ukatuambia haifai, hatutaki. Kwa sababu usituambie haifai kwa sababu hajafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam au hawajafanya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sharia, rudi, nenda kokote, katuletee wapi panaposema ikiwa hakufanya Mtume au hakufanya sahaba ndiyo halipaswi kufanya. Hakuna kilichokuwa hakipaswi kufanya, ni kile ambacho kimekatazwa. Kwa hiyo tukiwa hatujakatazwa, manake hatujakatazwa kusoma Qur'an, hatujakatazwa kumsifu Mtume, hatujakatazwa kumswalia Mtume, hatujakataza kumsifu kwa mashairi yaliyokuwa mazuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hassan bin Thabit alikuwa mshairi mzuri, alisoma mashairi mara kwa mara mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamsifu mbele yake na akamtunza siku miongoni mwa siku kishala chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunahimizana, mashehe zetu hapa Said Abdurrahman waliandaa kalenda wakaieneza sehemu mbalimbali kuhimizana kwenda kumsifu na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tupate baraka zao, tupate kuelewa nini kinasemwa katika maulidi, tupate kuelewa nini faida ya kuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tunahimizana kushiriki katika mambo haya ya kheri, na tunahimizana kuweka nia iliyokuwa njema kwa ajili ya kupata yaliyo mema. Ukienda kwa nia mbaya, tabani utapata lililo baya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukienda kwa nia nzuri ya kumswalia Mtume na kusikiliza sira na kusikiliza maneno mazuri, basi utalipwa kila lililo jema. Innamal a'malu binniyat. Inna Allaha amarakum bis-salati ala an-nabiyyi amra faqala mukhbiran wa amira inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض عن الخلفاء الكرام حماة الدين الإسلام أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية أصحاب رسول الله وأزواجه صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأعل كلمة الحق والدين، وقوي شوكة الإسلام، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع الدعاء يا رب العالمين. اللهم ارزقنا الأمن والإيمان والاستقرار والاطمئنان في بلدنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أجب دعاءنا وأصلح أحوالنا واجعلنا لديك من المقربين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.